Haya, vizuri tena sana hapo katika za Mithali 11 msikilizaji, mstari ule wa 27 Biblia inasema kwamba yeye atafutaye mema hupata ukarimu, bali ubaya huja kwake yeye anayeutafuta. Kwamba ubaya hautakuja tu, lakini ubaya upo, utafute utaupata.
Mm. Utakuja.
Kwa hivyo wewe ukitaka kupata ubaya basi utafute, lakini anayetenda mema, anayetafuta mema, basi anapata ukarimu, yes, ama uzuri.
Mm. Uzuri.
Lakini sasa ukipata mtu amefanya kitu kibaya, inamaanisha kwamba yeye ndio alikitafuta kitu hicho.
Mm. Mm.
So usipotaka kukifanya kitu kibaya, hautakitafuta.
Mfano tu, ukitaka kudanganya, utakuwa ushatafuta uongo tayari wa kudanganya.
So uongo ni mbaya na upo.
Eh.
Kwa hivyo ni wewe kuutafuta upa.
Ehe. Ni kuutafuta upate, ndo udanganye.
Mtoto akililia samaki usimpe sindano, lakini akililia wembe usimpe.
Anampa. Mm. Ama mkate. Mpe. Ah. Eh, usimpe.
Akililia wembe usimpe samaki.
Sasa we lakini. Ah.
Asubuhi nakupeleka. Kwa hivyo msikilizaji, tujifunze kutafuta mema ili kwamba tuweze kuwa na ukarimu na tusitafute ubaya, maana atafutaye achoki, akichoka ndio hiyo.
Wa. Mm. Achoki. Ashapata.
Msimamo wa siku.
Ni Samaritan.